Mpenzi mtazamaji wa DM News, tupo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na tunakwenda kuzungumza naye, na lengo hasa la kuja hapa ni kutaka kuona mambo ya kimaendeleo ndani ya mkoa huu wa Shinyanga. Lakini pia kama unavyojua tuko kwenye mchakato wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumekuja kuonana na mheshimiwa mkuu wa mkoa kuona mambo yanakwenda vipi, lakini kubwa zaidi namna gani kama mkuu wa mkoa mambo ya kimaendeleo, lakini pia juu ya mwenendo mzima wa serikali yake ya mkoa wa Shinyanga.
Ndugu zangu wa DM News, nashukuru sana kwa kunitembelea kwenye ofisi yangu hapa, ofisi ya mkuu wa mkoa. Karibuni sana mkoa wetu wa Shinyanga, mkoa ambao pengine niseme una idadi ya wananchi takriban milioni 2.2, milioni 2,241 na ushee hivi, na kwa hakika tuseme tunaendelea na shughuli zetu za kila siku za maendeleo za wananchi. Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani mwaka wa 2021 mpaka sasa hivi kipindi kinaelekea kuwa miaka 4, mimi ninasemea kwa mkoa wangu wa Shinyanga, kwa sababu ninaweza kuwa na proof za kutosha kwamba tunamshukuru na tunampongeza sana. Kama ni kazi anafanya. Cha kwanza kabisa ni taratibu zote ambazo amependa nchi isiendeshwe kwa shuruti. Katika kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akituasa sisi ambao ni wawakilishi wake, tusiendeshe nchi kwa shuruti. Tuendeshe nchi kwa utawala ulio bora, utawala unaompa kila mwananchi furaha ya kufurahia maisha ya nchi. Na kwa hiyo hilo ndilo tumejitahidi, na ndio sababu tunataka hata mamlaka zetu zote zenye kutekeleza shughuli mbalimbali, vyombo vyetu vya usalama, kama nilivyorudi kwenye masuala ya kodi na swala la tozo mbalimbali, nchi iendeshwe kwa maridhiano. Wananchi tuendeshane, tufanye shughuli zetu kwa maridhiano, tusio shuruti. Na kwa hilo kwanza la amani, kwa kweli lazima tukiri kwamba amefanya. Lakini la pili ni hii miradi ya maendeleo, kwamba sasa hivi huna mahala popote. Hebu fikiri ile barabara ya kilomita 73, kilomita 73 inapita vijiji vingapi? Na kwa hiyo watu pale kwenye vile vijiji vyote viko kwenye hectic ya shughuli ya barabara, lakini kuna shughuli ya ajira na shughuli zingine zote. Kila mmoja awe mamalishe awe nani, kila mmoja ana shughuli yake pale. Shughuli bomba la maji nililolisema la siku za karibuni tu, ambalo linatoka hapa kwenda kule Ushetu, ambalo litatumia karibu shilingi bilioni 40 na kitu. Ni shughuli na maeneo mengine. Lakini kuna mabwawa yamechimbwa ambayo yanataka kuhakikisha kilimo cha umwagiliaji hasa cha mpunga na kadhalika. Hivi vyote vinamstawisha mwananchi. Alimradi kila mwananchi ana nafasi ambayo anaona wanasema anaona alama ya Mheshimiwa Rais inayohusu maendeleo na ustawi wake. Tukienda kwenye maeneo ya shule, shule sasa hivi ni za kutosheleza. Improvement is very big. Vituo vya afya vilivyojengwa sasa hivi hapa angalau karibu sasa mwananchi si wa kwenda na kupata shida ya kutosha. Wanaweza kawa kuna malalamiko kidogo juu ya swala, wanasema kwamba basi wakina mama wajawazito kuna daraja limekatika mahali, lakini unakuta daraja hilo limekatwa na mvua, lakini jitihada zinafanyika sasa za kufanya nini? Jitihada zinafanyika kabisa za kurekebisha madaraja hayo. Tunasaini mradi wa kutengeneza makaravati ya barabara zilizokatika katika eneo letu la kule Ushetu zina worth shilingi bilioni 13. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jitihada za kuhakikisha kwamba kuna miundombinu ya kutosha, inaunganisha vituo vya afya, inaunganisha shule, inaunganisha maeneo mengine yanayohusu shughuli za maendeleo. Kwa kweli kumwelezea Mama Samia kuhusu maendeleo inahitaji muda mrefu, lakini itoshe tu kusema kwamba kwa hakika labda afadhali tuseme ile msemo wa vijana hapa kwamba Mama Samia anaupiga mwingi kuhusu maendeleo ya wananchi. Mama Samia anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi kwa namna gani? Ni katika nyanja zote, lakini sio hilo tu, hata katika kuleta maridhiano ambayo yanatusaidia kuishi kwa amani. Vyama vya siasa, mimi niseme katika mkoa wangu, nasema ule uvutano wa vyama vya siasa ni kama uvutano ulioko wa Simba na Yanga, kwamba mnapoingia uwanjani mnatafuta magoli, lakini mechi ikishaisha mnakwenda. Kwa hiyo mimi nataka nishukuru sana vyama vya siasa, na hasa wakati huu kwa mienendo yetu tuliyofanya, hasa wakati huu wa maandalizi ya chaguzi. Hapajatokea mahali ambapo pamekuwa na clashes Ambayo ni material na ikaonekana kwamba imeleta vurugu, na mimi naamini kwamba uchaguzi wetu utaisha kwa furaha na amani. Jambo kubwa katika mkoa kwanza kabisa ni amani. Amani ndiyo msingi wa kila jambo, na kwa hiyo ninachoweza kuwaambieni, ninaweza nikasema kwamba mkoa wetu uko katika hali ya amani na utulivu, na nimefurahi niseme hiki. Unajua, ukisema swala la amani na utulivu, watu wanaweza wakaanza kusema oh, mbona kuna jambo hili, mbona kuna wizi umetokea hapa, mbona kuna jambo lingine limetokea hapa. Ni kweli zile changamoto za kibinadamu zipo na sisi tunaendelea kuzishughulikia, lakini sio changamoto zinazoshinda wananchi kuishi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Swala la wizi hapa watu wanakamatwa. Swala la dawa dawa hizi watu baadhi wanakamatwa na mirungi na bangi hapa tunaendelea kuwakamata. Swala la wizi kama nilivyosema tunawakamata. Swala la watu ambao wanatakataka kufanya masuala ya ubakaji tunawakamata na tunakemea. Lakini kuna yale mambo yanafanya watu washindwe kuishi kabisa. Kwa mfano masuala yaliyokuwa siku za nyuma yanayohusu mauaji hapa Shinyanga, najua tulikuwa na masuala kama hayo. Labda niseme tu sasa hivi mauaji yale ya kikatili ambayo yamewahi kufanya mkoa huu usiwe na sifa nzuri, lazima nikiri kwamba kwa kweli, na wananchi watakaoniona nikisema watakubali kwamba kama tunafikia hatua kusema kwamba ameisha au hatujapata incidents hizo za yale mauaji ya kinyama ya siku zilizowahi kupita. Lakini kulikuwa na masuala ya ushirikina uliokithiri, ambao watu walianza sasa hata kufikiri kuna viungo vya baadhi ya watu vinaweza vikatumika katika masuala ya ushirikina, katika masuala ya kuwania mali, kutafuta mali. Ninataka niseme kwamba kwa kweli incidents hizo hatunazo. Itatokea ni swala lingine yanayohusu masuala mengine ya ujambazi, ujangili na nini, lakini hayo tunahangaika nayo. Lakini vile vile kulikuwa kuna masuala ya wapiga ramli hawa, ramli chonganishi, ambayo ilikuwa inaleta madhara kwa wananchi. Nataka niseme kwamba masuala hayo kwa hakika hatuna kumbukumbu za karibuni za kutokea kwa masuala. Amani kwa kweli ni nchi, wananchi wanaishi regardless changamoto zingine zilizopo. Lakini sehemu lingine ni juu ya swala la maendeleo. Shughuli za maendeleo zinaendelea kama kawaida. Wananchi wetu hapa katika mkoa wa Shinyanga wapo watu wa makundi kama matatu hivi. Kundi la kwanza ambalo ndio walio wengi ni wakulima na wafugaji. Kundi la pili ni la wachimbaji wa madini. Kundi la tatu ni la wafanyabiashara. Labda pengine sema la nne basi ni wafanyakazi. Kwa upande wa wafanyakazi wenye ajira hatuna shida. Ziko changamoto juu ya masuala ya misuguano kati ya waajiri na waajiriwa, hizo tunaendelea kushughulika nazo. Tunapokuja kwenye shughuli za wafanyabiashara, tunashukuru sana kwamba wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao. Kwa hakika hapa Shinyanga ni kama hub, hasa tukisema kule Kahama ni kati ya vituo vikubwa vya biashara. Biashara ambazo zinahusu ndani ya Kahama, ndani ya mikoa na hata nje ya mikoa, kwa maana nchi jirani pale. Na kwa hiyo shughuli za biashara zinaenda vizuri, na tunashukuru Mungu kwamba biashara, malalamiko ya wafanyabiashara na changamoto za wafanyabiashara zipo, na tumekuwa tukijitahidi sana kuzisikiliza na zinaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri na tuna makusanyo yanayokidhi malengo, makusanyo ya TRA. Hapa Shinyanga tuna mikoa miwili ya kikodi. Tuna mkoa wa Shinyanga na tuna mkoa wa Kahama wa kikodi. Na muda wote tunapokea taarifa zao, wamekuwa wakitimiza malengo yao kwa 100% au 100% na kidogo katika makusanyo. Na kwa hiyo makusanyo kwa kweli tunashukuru, kwa sababu tunajua makusanyo ndio moyo wa taifa, na maendeleo tunayoyasema yote nafikiri ndicho, huwezi kusema maendeleo bila kufanya nini, bila kutaja swala la kodi. Lakini swala la kusanyaji kodi linazingatia sana maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tukusanye kodi pasipo kuleta mtafaruku au kuleta mfarakano au kuleta chuki au kuleta usumbufu miongoni mwa wafanyabiashara. Na kwa hiyo pale panapotokea kutokuelewana, tumekuwa tunajitahidi sana kuwasiliana, lakini ninachoweza kusema kuhusu masuala ya mapato, kwa maana ya kushamiri kwa biashara, tunaendelea vizuri. Si kwamba hakuna changamoto, huwa tunazipokea na tunazi. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza sana wafanyabiashara wa mkoa wetu wa Shinyanga kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana na mamlaka zetu za mapato Na kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa kwa namna ambayo si ya kusulubishana, lakini tunazingatia maagizo ya serikali, maagizo ya Mheshimiwa Rais, na milango bado iko wazi kwa wale ambao wanaona kuna mahali ambapo hapaendi vizuri. Ofisi yangu, na nataka niseme hata ofisi za TRA ziko wazi sana katika kuwasikiliza. Lengo letu katika tozo zote, katika makusanyo yote, yawe ya TRA yawe ya halmashauri, ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa na wananchi wanatoa zile tozo kwa namna ambayo ni ya kuelewa na ni iliyo ya hiari isiyokuwa ya kushikana. Pana mahali panatokea changamoto kidogo, nazo tunashughulika nazo. Na kwa hiyo ili mwananchi aishi kwa furaha na amani, kwanza ni pamoja na eneo amani anayo, alafu na hizi tozo na kodi. Unajua kodi wakati wa ukoloni zilikuwa kama kelele, kama zinaumiza watu, lakini kodi ni lazima. Hata kwenye Biblia inasemekana kwamba kuna ya Kaisari, lakini ya Kaisari yatolewe kwa utaratibu ambao haufanyi nini, ambao hauwakwazi wananchi. Hilo ni eneo la biashara, lakini kwa hakika tunashukuru sana kwamba wafanyabiashara wanaendelea kukuza biashara zao. Eneo la uchimbaji, tuna migodi mikubwa kama mgodi wa Bulyanhulu ambao ni sehemu ya wachangiaji wakubwa wa maendeleo ya nchi, lakini na ajira. Lakini vile vile ukiacha uchimbaji wa mgodi mkubwa wa Bulyanhulu, tuna migodi midogo midogo mingi ambayo ndio yenye ajira kubwa kwa wananchi. Migodi hii tunashukuru sana kwamba imeendelea kufanywa kuwa ya kisasa, na tunashukuru sana Wizara ya Madini, tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wachimbaji wadogo wanazidi kujengewa uelewa wa uchimbaji wenye tija na vile vile kutumia vifaa vya kisasa. Na kwa hiyo kidogo kidogo, japokuwa haijakamilika, lakini hilo ni eneo lingine ambalo kwanza lina ajira kubwa kwa watu, lakini pili lina mchango mkubwa kwa ajili ya mapato ya nchi, lakini la tatu linaendelea kujenga uchumi wa mkoa wa Shinyanga. Tunazo changamoto katika uchimbaji mdogo, lazima nikiri, na hasa za uharibifu wa mazingira. Lakini kwa sasa hivi wizara yetu imetuhakikishia kupata vifaa vya kisasa vitakavyo spoti maeneo yenye madini, ili wachimbaji wadogo wakichimba wachimbe kwa malengo, badala ya utaratibu ule wa kuchimba kwa kubahatisha, kutumia dawa za kienyeji na nini, na wachimbua chimbua, basi unakuta kuna mashimo mashimo yanayoharibu sana mazingira. Swala la mazingira tunajua ni swala linalofuata baada ya mafanikio ya uchimbaji, na kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba swala la mazingira linakuwa taken care kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchimbaji wenye tija, lakini usioharibu sana. Na nyingine nikasema sasa ni hili la kilimo. Nashukuru sana kilimo hapa pamba ni kiasi, ni zao kuu, lakini tuna tumbaku ni zao linalofuata, alafu tuna mpunga. Sasa mazao mengine mengi ile registration yake hatujaweza kuifanya kwa kiwango cha kutosheleza, lakini kwa upande kama wa pamba angalau tunaweza kusema kwamba kuna ile registration yake na tunajua tumevuna kiasi gani na kimeuzwa kiasi gani. Kwa mfano msimu uliopita tuliweza kuvuna takriban kilo milioni 22 ambayo ni sawasawa na asilimia 70 na kitu, kwa sababu target yetu ilikuwa tupate kilo milioni 30. Lakini kwa upande wa tumbaku na tulikuwa tunatakiwa tupate kilo milioni 15, lakini tumepata 10 point something, na kwa hiyo uvunaji uko ndani ya asilimia 70 na kuendelea. Kutumia mbinu za kisasa za kilimo. Ukiondoa hali ya hewa nayo ilitatiza kidogo kwenye upande wa tumbaku na pamba, lakini all in all bado tunataka wakulima wetu waendelee kuelimishwa vizuri juu ya ukulima wa kisasa na ukulima wenye tija. Tukienda kwenye pamba kwa mfano, tunahangaika sana na tunataka tuhakikishe kwamba wakulima wanalima eneo dogo wanapata kidogo, wanapata mavuno makubwa. Tunajua kwamba mpaka sasa hivi eka moja ya kilimo cha pamba kuna maeneo mpaka yamefikia kilo 2000, kilo 1500, lakini kwa kwetu hapa kuna watu wanafikia kilo 800, kilo 1000, lakini lazima nikiri kwamba wengine wako chini ya kilo 500 ambayo ni hasara kwa kweli. Na kwa hiyo sasa hivi tumejiandaa, na katika msimu huu tumejiandaa vile vile katika kilimo cha tumbaku. Na katika kujiandaa tunashukuru sana serikali yetu, takriban karibu maafisa ugani wote wa kata wamepewa pikipiki. Najua hili swala la pikipiki lilikuwa tangu zamani likapotea potea hapa katikati. Na kwa hiyo afisa ugani ana pikipiki. Afisa ugani ana kishikwambi cha kutunza kumbukumbu za wakulima. Na kwa hiyo sasa hivi ana kifaa cha kisasa kabisa cha kutunza kumbukumbu za wakulima. Lakini afisa ugani sasa hivi ana hata yale magwanda, yale zile nguo uniform. Na kwa hiyo hata akifika nyumbani, hata akifika kwa mkulima, Kwa kweli anafika kabisa akiwa full, anafika na pikipiki yake, anafika na kishikwambi chake, anafika yuko well well. Na kwa anapofika anatoa hata matumaini. Lakini sasa hivi tuna vifaa vya kupimia udongo, afya ya udongo. Na kwa hiyo sasa hivi tunataka mtu akitaka kulima tujue kwamba ukilima mahindi hapo utapata, ukilima tumbaku hapa utapata, ukilima mpunga hapa utapata.